Kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Hujambo msikilizaji, nami ni Leonard Mubali nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Sasa ni rasmi, Liz Truss ndiye waziri mkuu wa Uingereza akiwa mwanamke wa tatu nchini humo kuwa waziri mkuu.
Salamu za pongezi zaendelea kutolewa kwa rais mteule wa Kenya William Ruto, lakini darubini ikimulikwa nini hatma ya Raila Odinga kisiasa.
Raila anaweza akaitwa shujaa wa kusaidia kuleta mabadiliko ambayo yametufikisha pale tulipo. Kama ningekuwa karibu naye, ningemwambia asikubali kuhisi kana kwamba amefeli kwa sababu amekosa urais.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC kimefungua kesi kupinga tozo za miamala kwa njia ya kielektroniki.
Masharti ya kutoza kodi ni kwamba hakuna kodi ya aina yoyote itakayotozwa isipokuwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge au kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kisheria.
Na maafisa nchini Pakistan wanapambana kuzuia kuvunjika kwa kingo za ziwa kubwa zaidi nchini humo baada ya juhudi za kushusha vina vya maji vya ziwa Manchar kufeli.
Viwanjani, mechi za ligi ya mabingwa Ulaya kuanza kutimua vumbi leo usiku, PSG wakialika Juventus.
PSG wana wachezaji wake imara kama Neymar, Mbappe na Messi wanaonekana imara sana.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari za dunia, nami ni Martha Saranga. Liz Truss ameteuliwa kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza na kumaliza kipindi cha mpito cha miezi miwili kilichoanza wakati Boris Johnson alipolazimika kujiuzulu kufuatia kashfa kadhaa. Bi Truss ametakiwa na Malkia Elizabeth kuunda serikali wakati wa mkutano katika makazi ya kibinafsi ya Malkia huko Scotland, Balmoral. Anaanza kazi wakati huu kukishuhudiwa changamoto za kiuchumi na vita barani Ulaya. BBC inafahamu jukumu lake la kwanza ni kwa kiongozi huyo kushughulikia gharama kubwa za nishati, ambapo bili za kaya zitasimamishwa kwa takriban miezi 18, malipo yakitolewa kupitia mikopo inayoungwa mkono na serikali kwa makampuni ya nishati. Alipoulizwa katika mkutano wa wanahabari mjini Moscow kuhusu kuteuliwa kwa Bi Truss, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema haoni kiongozi huyo mpya akisaidia Uingereza kimataifa.
У нее есть свои принципы, которые прежде всего касаются непримиримости, отстаивания интересов Британии без стремления каким-либо образом учитывать позиции других, без особого.
Liz Truss ana kanuni zake ambazo kimsingi zinahusu utetezi usiobadilika wa maslahi ya Uingereza bila shauku ya kuzingatia mitizamo ya wengine kwa namna yoyote, bila shauku yoyote ya kufanya makubaliano yoyote.
Tume ya serikali ya kuchunguza haki za binadamu nchini Ethiopia imetoa wito wa uwajibikaji baada ya zaidi ya raia 60 wa kabila la Oromo kuuawa na watu wenye silaha wiki iliyopita magharibi mwa nchi hiyo. Taarifa ya tume hiyo iliyotolewa Jumanne imesema mashambulizi ya siku mbili yalitokea katika miji midogo na mitaa kadhaa katika eneo la Oromia yalitekelezwa na watu wenye silaha kutoka wilaya jirani za Amhara. Manusura na mashuhuda wameiambia BBC kwamba washambuliaji walijitaja kuwa wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa Fano ambao waliwasili baada ya vikosi vya usalama kuondoka katika eneo hilo. Bado manusura hao wamesema wamejawa na hofu. Kwa mujibu wa tume hiyo ya haki za binadamu ya Ethiopia, mashambulizi hayo yalifuatia mauaji ya watu watatu wa kabila la Amhara katika maeneo ya jirani na Oromia. Kando na waliouawa, zaidi ya 70 walijeruhiwa huku takriban watu 20,000 wamekimbilia kujihifadhi katika mji wa Abora. Tume hiyo imetoa wito wa usalama kuimarishwa zaidi. Juhudi zinaendelea kuzuia janga la mafuriko kutoka ziwa kubwa zaidi nchini Pakistan ambalo linakumbwa na mafuriko mabaya zaidi katika historia. Wakazi wa jirani na lilipo ziwa hilo wanapata usaidizi kutoka kwa serikali ili kuimarisha kingo, huku mahali pengine mitaro ikivunjwa ili kupunguza nguvu ya mafuriko. Watu 100,000 wamelazimika kuhama makazi yao kufuatia mafuriko hayo ambayo yamedhibitiwa. Bado kuna hofu kwamba wengi zaidi wanaweza kuathiriwa ikiwa juhudi za kupunguza viwango vya maji zitashindikana. Maji kutoka ziwani tayari yamefika kwenye barabara kuu na kutishia makazi, wakati huu idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema mvua zaidi zinakuja. Kilomita 600 kaskazini mwa eneo la ziwa la Manchar, nyumba zimeharibiwa katika bonde la Urak na shule zimefungwa. Kiongozi wa kijijini hapo Salim Ulakakak amesema mafuriko hayo yamesababisha kupoteza kipato cha mavuno ya matunda.
अब यहाँ के जो एवरेज दरख्त है वो सारे
Miti yetu kwa kawaida huzalisha takribani euro 180 kwa mwaka.
पानी बहा के ले गए।
Sasa tunahitaji kupanda tena kwa sababu miti imeharibiwa.
उसको अगर हम दोबारा भी मतलब एक नई दरख्त हम लगा ले,
Huchukua muda mwingi kukua. Mti mchanga huzaa matunda kwa mara ya kwanza baada ya miaka 6.
6 साल में एक दरख्त बन जाएगी।
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bunge la Uganda limeagiza kusitishwa mara moja kwa tamasha la siku 5 lililoitwa Nyege Nyege ambalo liliratibiwa kufanyika katika muda wa siku 9 katika wilaya ya mashariki ya Jinja. Katika kikao cha mchana wa leo, baadhi ya wabunge walisema tamasha hilo linahimiza uvunjifu wa maadili. Waziri wa utalii nchini humo Martin Magara, hata hivyo, alitetea tamasha hilo na akilitaja kuwa kitovu cha utalii. Amesema zaidi ya watalii 8,000 wa kigeni tayari wamekata tiketi kwa ajili ya kuhudhuria tukio hilo. Kwa upande wake, spika wa bunge la Uganda amesema hawawezi kuruhusu uhamasishaji wa utalii unaochochea utovu wa maadili kwa taifa hilo. Wizara ya maadili nchini humo ilikuwa imetoa ruhusa kwa tamasha hilo kufanyika kwa misingi kwamba watoto hawaruhusiwi kuingia na kwamba hakuna mtu anaenda kwenye ukumbi akiwa uchi. Viongozi wa dunia wameendelea kumpongeza rais mteule wa Kenya William Ruto baada ya mahakama ya juu kuidhinisha ushindi wake kufuatia uchaguzi wa Agosti 9. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani inatazamia kufanya kazi na serikali mpya na kuimarisha ushirikiano wa muda mrefu kwa manufaa ya Wakenya na Wamarekani. Viongozi kutoka Burundi, Uganda, Tanzania, Nigeria, Afrika Kusini pia wametuma salamu za pongezi sawa na Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya. Ruto ataapishwa Septemba 13 ambapo kamati ya muda ya serikali leo imefanya mkutano wake wa pili ambapo mwakilishi kutoka upande wa rais mteule kwa mara ya kwanza alihudhuria. Na vikosi vya waokozi katika jimbo la Sichuan kusini magharibi mwa China vinaendelea na jitihada za kuwasaka manusura katika vifusi vya majengo yaliyoporomoka kufuatia tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa richa 6.8 lililotokea Jumatatu. Watu 66 sasa wamethibitishwa kufariki na zaidi ya 12 bado hawajulikani walipo. Wengine wamekwama katika maporomoko ya ardhi. Katika mji wa Chengdu ambapo tetemeko la ardhi lilitikisa nyumba, watu wameonyesha hasira kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wakazi wengi hawakuruhusiwa kutoka kwenye makazi yao kufuatia masharti ya kutotoka nje kufuatia kukabiliana na virusi vya korona. Hii ni BBC.
Martha Saranga ndiye kakusomea taarifa ya habari za dunia. Karibu tena msikilizaji. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Aidha, yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa kule Dar es Salaam. Mubali, Dar es Salaam na tuzidi na lipi?
Dar es Salaam huku hali shwari kabisa, nijali hali yako pale Nairobi.
Na huko pia mambo bomba tu.
Basi tuanze msikilizaji kukupa yale tuliyokuandalia jioni ya leo katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa na mwenzangu Caro Robi pale Nairobi, nami ni Leonard Mubali. Naanza kukudondolea yale tulionayo. Liz Truss sasa amekuwa waziri mkuu wa tatu mwanamke nchini Uingereza baada ya kukutana na Malkia Elizabeth wa pili ambaye ameridhia uteuzi wake. Anatarajiwa kuunda baraza lake la mawaziri hivi karibuni kufuatia kujiuzuru kwa Boris Johnson anayeondoka madarakani. Johnson ameagwa asubuhi chumba namba 10 baada ya siku 1139 madarakani. Katika hotuba yake hii leo asubuhi, Johnson amezungumzia yale anayoyasema alitimiza katika uongozi wake. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Sasa ni rasmi, Bi Truss ndiye waziri mkuu wa Uingereza. Hii ni baada ya kuonana na Bi Malkia Elizabeth na kupewa idhini ya kuunda serikali mpya. Waziri mkuu aliyejiuzulu Bwana Boris Johnson tayari ameshaondoka makazi ya Downing Street kumpisha waziri mkuu mpya Bi Truss kuanza majukumu yake. Japo kashfa ndizo zilizomlazimu kuachia madaraka, Bwana Boris Johnson alisifia uongozi wake na kuomba wafanyikazi, wafuasi wake na wanachama wa Conservative kwa jumla kumuunga mkono Bi Truss.
Together, we have laid foundations that will stand the test of time, whether by taking back control of our laws or putting in vital new infrastructure.
Kwa pamoja tumeweka msingi madhubuti, iwe ni kwa njia ya kuchukua udhibiti wa sheria zetu kutoka kwa EU na kuweka mifumo ambayo itadumu kwa muda mrefu.
Great, solid masonry on which we will continue to build together, paving the path, and I will be supporting Liz Truss and the new government every step of the way.
Tuliweka misingi hiyo imara pamoja. Ni ramani ya ufanisi wa baadaye wa nchi yetu na kizazi kijacho. Mimi binafsi nitamuunga mkono Bi Truss na serikali mpya inayokuja. Shukran.
Thank you all very much. Thank you and goodbye. Thank you.
Uongozi wa Bwana Johnson uligubikwa na utata tele, hasa uliohusiana na kuvunja sheria zake mwenyewe alizokuwa ameweka kujaribu kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Katika baadhi ya matukio alishtumiwa kwa kuwa na mikusanyiko ya sherehe na baadhi ya wafanyikazi wake na marafiki bila kuzingatia kukaa kwa umbali, huku kukiwa na vileo vya aina mbalimbali walivyoburudika navyo. Pia alikosolewa vikali kwa kile kilichotajwa kuendekeza tabia ya kudanganya mara kwa mara katika masuala muhimu ya nchi, jambo lililoghadhabisha umma na kukichafulia jina chama chake. Lakini yaliyopita si ndwele. Bi Truss anakabiliwa na jukumu zito la kutimiza ahadi zake. Awali ya yote, kupata ufumbuzi wa vipi kukabiliana na kupanda kwa gharama kubwa ya maisha iliyosababishwa na bei kubwa ya mafuta na gas. Athari kuu ya hayo inatokana na vita vya Ukraine. Alipokuwa waziri wa mambo ya nje, Bi Truss aliunga mkono pakubwa vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na uhusiano uliozorota kati ya Uingereza na Urusi hata kabla ya Urusi kuivamia Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov amedai uteuzi wa Bi Truss hautaisaidia Uingereza kimataifa. Ametoa ufafanuzi huu.
Я думаю, что все-таки для Лиз Трасс более приоритет
Bi Truss ana mtazamo wa kulinda maslahi ya Uingereza pekee bila kuangalia mtazamo ya wengine, tena bila ya hata kutaka kupata mwafaka kuhusiana na masuala mbalimbali.
негативную позицию по отношению к России,
Sidhani hilo linaimarisha uhusiano wa kidiplomasia baina ya Uingereza na mataifa mengine ambao bila shaka uliteteleka pakubwa baada ya nchi hiyo kutoka EU.
разобраться с ближайшими соседями, в том числе определиться ближайшими соседями, в том числе определиться, для нее президент Макрон друг или враг.
Na sasa tunajua kuwa serikali ya Uingereza imekuwa ikijaribu kutafuta utambulishi mpya katika jukwaa la kimataifa kwa kujiingiza pia katika suala la Ukraine.
Остался неотвеченным. Я посчитал, что на двух соседей разобраться с этим далеко за пределы своих границ.
Kwa upande wake, mbunge mmoja wa Ukraine Bwana Oleksiy Goncharenko amesema ana imani Bi Truss ataiongoza vyema Uingereza.
In Liz we trust. She did a great job as a foreign secretary and supported Ukraine in trying to prevent Russian aggression at the beginning.
Kwa uongozi wake Liz tuna imani kubwa, tunamfahamu vyema. Alifanya kazi nzuri akiwa waziri wa mambo ya nje.
Then after it happened, in the attempt to support Ukraine.
Alitusaidia sana katika harakati za kujaribu kuzuia uvamizi wa Urusi katika nchi yetu. Na Urusi ilipotuvamia pia hakuvunjika moyo.
And I think that she can do a big job in the attempt to support Ukraine.
Kupitia serikali ya Uingereza alitusaidia sana kwa hali na mali.
And I think that she can do a big job and great work also as the new Prime Minister of the United Kingdom.
Tuna imani atafanya kazi nzuri zaidi wakati huu ambavyo ni waziri mkuu hasa.
Serikali ya Uingereza chini ya uongozi wa Bwana Boris Johnson ni miongoni mwa mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani na Umoja wa Ulaya iliyoisaidia Ukraine katika vita vyao na Urusi kwa kuwapa fedha, silaha na pia kuwahifadhi wakimbizi wengi wa Ukraine. Uchina kwa upande wake imesema inatarajia kuwa na uhusiano mzuri na Uingereza ambao utazingatia maslahi na heshima kwa pande zote husika.
Naam, ni ripoti yake Jamhuri mwa Vyombo. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambako pia una fursa ya kutuachia maoni yako ambayo tukipata fursa bila shaka tutayasoma kadri matangazo haya ya Dira ya Dunia yanavyoendelea. Kama ulivyosikia hapo kwenye taarifa hiyo ya Jamhuri mwa Vyombo, Waziri Mkuu Liz Truss amekuwa waziri mkuu wa nne wa Uingereza katika kipindi cha miaka 6 na waziri mkuu mwanamke wa tatu wa serikali nchini humo. Je, ushawishi wa Bi Truss katika siasa za Uingereza ukoje? Awali mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na Zawadi Machibe, mwandishi wa BBC aliyeko mjini London.
Viongozi wanawake wana nguvu kiasi gani katika siasa za Uingereza?
Waziri mkuu mwanamke kwa nchi ya Uingereza akawa na Theresa May ambaye naye katika swala la Brexit ikawa mtikisiko na hatimaye akawa na kura ya kutokuaminiwa, na Liz Truss anashika nafasi ya tatu. Kwa maana hiyo tunaweza kusema ni swala la namna gani unaweza ukatoa msimamo wa kiuongozi katika nafasi kama hii na ukatoa changamoto ambayo wanaume pia wanaweza kuingia katika kinyang'anyiro na mkashindana katika ushindani sawa.
Unapowazungumzia Margaret Thatcher pamoja na Theresa May, hapo anaingia kweli Liz Truss na hasa ushawishi wa kidiplomasia pia.
Safari ya Liz Truss kuingia kwenye madaraka mpaka nafasi ya juu kama hivi ni safari ambayo ni ndefu, haikuwa na mikiki ama ukakamavu wa mwanamke wa shoka kama alivyokuwa Margaret Thatcher, ambaye utakumbuka kwamba alikuwa amepambana sana kiume, naweza kutumia hiyo lugha ambayo wengine pengine hawataipenda. Lakini Liz Truss, kuna kitu nimekisoma kuhusiana na historia yake. Akiwa shuleni aliwahi kuigiza kama Margaret Thatcher, watu walipiga kura pale, hakupata kura hata moja, lakini baadaye tunaona safari yake ya kisiasa imempeleka pale juu. Sasa basi tutasubiri kuona anasimama vipi.
Katika siasa za kimataifa, unafikiri anaweza kuongeza nini kwa Uingereza na nchi ambazo zinafungamana na nchi hiyo?
Katika kampeni zao walikuwa wameangalia namna gani Uingereza itahusiana kwa Kwa mfano na China, namna gani Uingereza itahusiana na nchi ya Marekani ambayo tunajua Marekani na Uingereza mara nyingi zinakubaliana katika mambo mengi na ni marafiki. Namna gani Uingereza itahusiana na muungano wa Ulaya. Haya walikuwa wameyazungumza.
Namna hiyo, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC Dira ya Dunia. Nikiangalia katika ukurasa wa Facebook hapa, Nazaeli Madede kutoka Dar es Salaam, Tanzania, unasema kila la heri